Ni baadhi ya watendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar pamoja na maafisa wa Jeshi la Polisi wakiwa katika ziara maalum ya kukagua leseni na kumbi za starehe katika kijiji cha Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kwa kazi hizi maana yake ulipaswa kuwa na leseni katika eneo lako. Si leseni tu, hata hili eneo lisajiliwe. Tusikupotezee muda ili uendelee na mambo mengine, tunazuia shughuli za mziki katika eneo hili.
Ziara hii inatokana na wenyeji wa maeneo hayo na watalii kulalamikia muziki usiozingatia sheria, hasa nyakati za usiku, lakini kinachobainika hapa ni utumiaji vibaya wa leseni za muziki.
Unakwenda kupiga mziki kama ule, lakini kibali huna.
Siwezi jua sababu sijui.
Hujui? Sasa nikukabidhi mikononi kwa polisi basi, kwa sababu unafanya makosa makubwa sana.
Sababu itakuwa nimekosea, sababu itakuwa sijafahamu nini kinachoendelea.
Taasisi hizi 13 hizi hazikuwa na leseni. Kama nilivyosema awali, licha kwamba zimekuwa zikifikiwa kupewa maelekezo, nyingine zimekuwa zinakaidi, nyingine walikuwa wanatumia kisingizio kwamba hawakuwa wakielewa. Hata hivyo, kuanzia leo kwa ujumla wake, wale ambao tuliwakuta na leseni na wale ambao tuliwakuta hawana leseni, tumewasimamisha kufanya shughuli za sanaa ya burudani.
Baadhi ya wananchi waliokuwa wakilalamikia upigaji wa muziki nyakati za usiku wanaona hatua hiyo italeta faraja kwao na wageni wanaotembelea ukanda huo wa kitalii visiwani Zanzibar.
Ukaguzi huu huwa unafanyika kila baada ya muda, uwe ni endelevu. Na hii tutakapokuwa tunafanya hivi, tutafikia huko siku moja kuona kwamba zile taratibu za kisheria zinafuatwa.
Mziki mpaka saa 12 asubuhi. Sasa lazima wageni wanapungua, hasa hizo changamoto za kuwa tupate faida si wananchi wa Nungwi ndo zinapungua kwa sababu wageni hawaji.
Katika operesheni hiyo ya Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar liliondoka na baadhi ya vifaa vya muziki, leseni za burudani na kuwataka wamiliki wa taasisi hizo kufika Baraza la Sanaa Kwerekwe kufuata vifaa vyao wakiambatana na ma DJ wanaopiga katika kumbi zao za starehe.